Mazungumzo yangu mawili ya Sako Tubako kwa ajili ya kuyaangazia mambo mbalimbali hii leo. Nimekuja kupiga story na mwanangu Nasoro Yanga. Amenielekeza na kunipa location moja kwa moja nifike katika uwanja wa Azam Complex Chamazi na jambo lake. Tutakwenda kuyaangazia yale ambayo yaliwafanya taswira mpya yakachukua kwenye vyombo vya habari kuhusiana na klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kufika hatua ya fainali. Nasoro kachukizwa kweli kweli na klabu ya soka ya Simba kufika katika hatua ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Mimi Nasoro kanipigia simu na amenielekeza, ameniambia yupo kwenye gari. Ngoja tuzungumze naye Sako Tubako tuweze kulijua hili ambalo amenijuza. Ndugu yangu, ndugu yangu, ndugu yangu kuliko wote mkubwa. Asalamu alaykum kwanza.
Wa alaikum salam. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema. Sawa.
Ndo na hasira kiasi hicho.
Sio hasira.
Au ameingia fainali tu.
Hapa nimekuja kwa bosi wangu. Sawa. Nimekuja kwa bosi wangu hapa. Sawa, nimekuja kwa bosi wangu Mtama 4G. Sawa, Mtama 4G anauza magari pamoja na pikipiki.
Anauza?
Magari pamoja na pikipiki.
Kwa hiyo hii hapa umechukua au?
Hii rasmi ishakuwa mali yangu, nimekuja kuchukua kwa Mtama 4G. Kila kitu kinapatikana na gharama vizuri.
ISD.
AC ndio. Sasa unaongea afu hata AC ya kutembelea huna.
Hiyo shabiki wa Yanga au?
Eh?
Yule boss shabiki wa Yanga.
Sahihi kabisa, watu wa Yanga wanauza kwa sio hauziwi kwa watu wa Yanga. Mtu yoyote uwe wa Simba, uwe wa Yanga. Sawa, unapata gari, pikipiki zipo kwa bei rahisi tu bila shaka. Kutembea kwa miguu unapenda. Bosi, lete kadi yangu hapa. Bosi lete kadi yangu. Hiyo hamna, kila kitu kinaenda sawa tu.
Hapa ndugu yangu.
Asante bwana. Umeona hii? Umeona? Nasoro Yanga. Asante bosi, hapa kila kitu kinapatikana hapa.
Asante ndugu yangu.
Hamna shida yoyote.
Sasa mimi najiuliza, boss msubiri kwanza.
Ndio.
Hii umempa kama shabiki wa Yanga au kanunua huyo bwana?
Akanunua kwa hela zake. Cash kabisa, cash kabisa.
Kanunua kwa hela yake.
Hana baya ndugu yangu. Hana baya.
Bwana kumbe uko vizuri.
Nipo vizuri na huyu ndo bosi wangu. Huyu bosi hana shida. Uwe shabiki wa Yanga, uwe shabiki wa Simba. Uwe unapenda mpira, huyu upende mpira. Boda boda, sawa. Gari, sawa, zinapatikana hapa kwa bei rahisi.
Boda boda.
Pikipiki, maana tukisema boda boda watu wengi wa mjini wanajua pikipiki. Pikipiki, gari, aina yoyote unayotaka hapa inapatikana kwa bei rahisi kabisa.
Hapa. Mimi bwana, mimi bado nashangaa ili gari wewe umenunua. Hela ndugu yangu wapata wapi?
Hela zipo, hela zinapatikana. Wewe unajua kazi yangu nini? Wewe hujui kazi yangu ni nini? Sawa. Kwa hiyo sasa hivi mkiniita tunawasha AC na kuja.
Ukiita
Nawaambia unawasha AC na kuja.
kuna kina Dosa hapo.
Dosa bado bwana. Dosa subiri. Namwambia ndugu yangu GB 64 ajitahidi atatoka. Ajitahidi atatoka.
Unamwambia jibi 64?
Ajitahidi atatoka. Sio lazima uje kununua gari. Hata pikipiki unaruhusiwa kuja kununua kwa bei rahisi.
Kisugu Mikoi?
Aje kununua pikipiki na mpaka sababu Kisugu lazima akutane na foleni. Kwa hiyo pikipiki itakuja kumsaidia. Kwa sababu Kisugu anakaa wapi? Kongowe. Kongowe pale chini Mzinga kuna shida ya foleni. Kwa hiyo unakuja kununua pikipiki kwa Mtama 4G bila shaka kabisa unapata.
Bwana, nikiachana na pikipiki, nikiachana na magari bwana, jana kumezua gumzo alafu kakimbia kona, hakuna kilichojulikana. Mnyama rafiki yako Simba Lunyas kaingia fainali. Wamuona wewe?
Labda nikwambie kitu kimoja. Naona wewe wengi mnaongea Simba akaingia finali. Hakuna kitu kipya Simba akafanya. Sawa? Ndani ya ardhi hii hakuna kitu kipya Simba kafanya. Sawa? Simba bado hajafikia historia aliyoweka Yanga Afrika. Si ushaelewa?
Uelewa vizuri.
Simba bado hajafikia historia aliyoweka Yanga Afrika. Historia aliyoweka Yanga Afrika ndani ya ardhi ngumu, na niliongea watakwenda fainali, lakini historia aliyoweka Yanga Afrika ni ngumu. Hatua ya robo fainali Yanga alishinda nyumbani, Suluhu akaja kuisuluhu wapi? Benjamin William Mkapa. Nusu fainali Yanga alikutana na South Africa, na mara ya mwisho nilikwambia Simba ana hatua ngumu mno kuwafunga wa South Africa nyumbani kwao. Ni muda mrefu mno Simba hajawahi kuwafunga wa South Africa nyumbani kwao. Hiyo anazo Yanga Afrika. Yanga Afrika hatua ya nusu fainali, Marumo Gallants alichukua chuma mbili, watu wakaenda South Africa akachukua chuma mbili. Hakuwa na utata wa VAR, hata watu hawajaenda kuangalia VAR. Sawa, mechi ikaisha, wanaume wameenda nusu fainali. Jana Tabani usaidizi mpaka wa marefa, twende tukaangalie VAR, ndio wameingia. Hilo ajitahidi.
Wajitahidi.
Kwa nini?
Na kwenda kuona tsunami. Hii naongea leo, mtakuja kusema, mtasema Nasoro kaongea. Ndio tunaenda kuiona fainali yenye magoli mengi mwaka huu.
Kwa Simba.
Kombe la shirikisho ndio tunaenda kuona fainali yenye magoli mengi mwaka huu. Berkane anajua uwanja wa Benjamin William Mkapa alifanyiwa nini. Susha no?
Anajua
Berkane anajua uwanja Benjamin William Mkapa alifanyiwa nini na Simba.
na nani?
Na bahati mzuri mechi hii ya fainali inaenda kwanza wapi? Morocco. Fainali inaenda kuisha Morocco.
Finali?
Fainali inaenda kuisha Morocco.
Maneno yako haya, tuko kwa Mtama hapa leo tunazungumza.
Haya maneno naongea kwa Mtama 4G. Sawa, haya maneno naongea kwa Mtama 4G, mtaalamu nchi nzima hii ndio mtaalamu wa kuuza magari na mapikipiki used. Sawa? Hauwezi kumpata mtu mwingine yoyote zaidi ya Mtama 4G. Nazungumza maneno haya. Ndio mara ya kwanza Watanzania wanaenda kulia uwanja wa Benjamin William Mkapa, kombe wanaliona na kombe linaondoka.
Kombe wanaliona?
Na kombe linaondoka. Kaa naye maneno yangu.
Simba hii.
Yepi?
Hii.
Ndio hii.
Ya kibisawala.
Hii imepita njia nyepesi, timu hamna. Wameenda kwa kuta watoto wa South Africa, Sofrari washakufa. Simba wenyewe. Kama ile timu ingecheza na Yanga hapa ingechukua 5, kule ingechukua 4. Hamna kitu mule. Nashangaa watu wamekesha usiku. Unakesha nini? Watu washafanya mambo hayo, kitu gani cha ajabu wanachokeshea? Yanga wameingia finali, hakuna mtu alokesha nchi. Hakuna mapokezi uliona kaenda ameenda kupokea timu. Timu imerudi kucheza finali, umeona kuna mtu kaenda kupokea timu?
Timu si bado hajashuka.
Utaona leo watu wanaenda kupokea timu saa 12. Yanga ina quality kubwa, sisi tushaondoka huko masuala kwenda kupokea timu. Sisi kazi yetu kutembeza ubingwa, sio kupokea timu. Sisi kazi ya Yanga Afrika kutembeza ubingwa, sio kupokea timu.
Kutembeza Ubingwa upi mliotembeza?
ubingwa, sio kupokea timu. Ubingwa wowote sisi tukichukua kwetu furaha.
Ubingwa
wowote tukichukua sisi kwetu furaha. Sisi si watu wa ajabu kucheza fainali. Wao ndo malimbukeni, wameona fainali basi hatukulala usiku mzima. Sisi tushavuka level hizo.
Nyinyi mkulala.
Tulilala safi kabisa. Sisi hayo masuala ya kawaida shekhe, usipate shida.
Tusipate
shida. Mimi ndio nimekuja kugundua jana kuwa Simba kumbe walikuwa wanaumia Yanga kucheza fainali. Maana ile nyongo yao wametoa jana.
Watu walikuwa na nyongo.
Watu walikuwa na nyongo siku nyingi, kumbe walikuwa wanaongea wanajikaza, kumbe walikuwa wanaumia. Jana ndio umeona jana si hatukulala mtaani, vurugu tupu unaambiwa. Vurugu tupu. Labda utasema wameingia fainali klabu bingwa, kumbe wameingia shirikisho. Kombe linacheza ambaye hakuna bingwa na wala hakuna mtu wa pili.
Hakuna bingwa
wala hakuna mtu wa pili. Yanga anacheza fainali ya shirikisho. Mabingwa wapo. Nisikilize vizuri.
Nani hapo?
Yanga anacheza kombe la shirikisho. Mabingwa wapo.
Bingwa alikuwa nani?
Yanga mwenyewe alikuwa bingwa. Mazembe alikuwa bingwa. Belouizdad alikuwa bingwa. Tulitoka kule tukashukia huku.
Sasa si sheria hiyo sasa hivi hakuna.
Sasa hivi ndio maana nikakwambia. Sasa hivi fainali anaocheza Simba nyepesi.
Nyepesi tena.
Sahihi kabisa. Bingwa nani?
Kobe Kane naye si bingwa.
Bingwa kwao kachukua bingwa. Kwao alikuwa nafasi ya tatu Berkane.
Msimu huu msikachukua ubingwa msimu umemalizika.
Nakwambia hakuchukua ubingwa, ubingwa ndo kachukua sasa hivi. Mashindano tunacheza Berkane kwao mtu wa tatu. Wa kwanza Farabati, wa pili umjui Raja Casablanca. Sawa? Tunakwenda Misri. Sawa? Wa kwanza National Al Ahly, wa pili Piramidi, wa tatu nani? Zamalek. Zamalek kaja wapi?
Si huko huko.
Kaja huko kwa upande wa Simba.
Ndio bingwa mtetezi. Bingwa mtetezi.
Kwa Simba mtu wa tatu kule. Tunakuja Tanzania, bingwa alikuwa nani?
Nani bingwa?
Yanga Afrika. Wa pili alikuwa nani? Azam. Simba ngapi?
Simba sawa pili.
Wa pili Azam mwaka jana, wa pili mwa Simba kapata wa pili. Simba ngapi? Watatu. Kwa hiyo kule ni watu waliofeli mashindano yale. Nimekwambia hakuna bingwa hata mtu wa pili. Na ndio maana wanashangilia. Hii nawaambia pilipili wamechokoza wenyewe, waache iwawashe.
Pilipili?
Wamekula wenyewe, acha iwawashe. Simba anaenda kucheza fainali kombe la watu waliofeli. Nazungumza watu waliofeli, hakuna bingwa wala mtu wa pili kwenye fainali anaocheza Simba. Yaani sawa sawa Simba anaenda kucheza fainali ya Ndondo Cup.
Simba anaenda kucheza?
Fainali ya Ndondo Cup. Hakuna bingwa.
Hakuna mtu wa pili. Hiyo inakuwa fainali gani? Na kama yupo hata kiongozi wa Simba anasikia maneno haya, anaweza kuyapinga maneno haya, namuomba
Ya kwamba
sio leo, hata kesho au kesho kutwa, kama Simba katika mashindano yake kukutana hata mtu wa pili,
Simba mashindano haya
kama kai kukutana hata mtu wa pili kwenye ligi yake.
sheria hiyo hakuna msimu huu.
Sasa utasemaje haya mashindano au watu wameenda kutembea? Haya sawa sawa, hadi mashindano haya sawa sawa na uongozi wa Simba wameenda South Africa, wameacha mashabiki wao. Ndio timu pekee yake duniani imesafiri bila mashabiki.
Si wale South tuliwaona.
South wapi wale wakimbizi waliotoka Tanzania na South Africa? Wale mashabiki wa Simba waliosafiri nao, wale wakimbizi wamekimbia Tanzania wanakaa South Africa. Kukanyia huko nyewe wanakaa kimagendo, wanakimbia kimbia ovyo. Sasa unasema mashabiki? GB 64 kakaa kuangalia kwenye TV, Mzalamu kakaa kuangalia kwenye TV, pasi milioni ulimuona. Sasa nakuuliza.
Nimemwona Mziwanda.
Mziwanda baada ya maneno yangu mimi kuongea akasafirishwa wawili yeye na Kisugu. Sasa timu mzima ya Simba na mashabiki wawili.
Kisugu ana usafiri.
Kasafirishwa baada ya kulialia, ona Sura anaongea sana atanitukana mimi, tunaka wote station ndio kasafirishwa.
Kisugu ana usafiri wa kutembelea.
Na akawa mshamba mara ya kwanza kaenda kulala hoteli ya kifahari, kila mara anapiga picha. Haujaona? Mara ya kwanza kaenda kulala hoteli ya kifahari, kila mara anapiga picha.
Mimi nimekuuliza Kisugu ana usafiri wa kutembelea?
Apate wapi? Usafiri wa kutembelea ufikiri masiala. Wewe unafikiri usafiri wa kutembelea nywele kila mtu anazo? Ukimwona mtu Dar es Salaam ananunua usafiri ujue kajipanga Dar es Salaam.
Kafanyaje?
Kajipanga Dar es Salaam na sio chawa.
Sio cha. Wewe sio cha.
Mimi sio chawa. Mimi swala uchawa sikubali.
Wewe chawa bwana.
Mimi sio chawa, mimi nimekwambia bosi wangu. Sawa.
Hapo maana yake
Subiri kwanza. Bosi wangu nimekuja kunaongea. Maana uchawa mimi ningekaa hapa sina gari, sijanunua chochote kile na nani. Huo ndio uchawa.
Tajiri nakuomba sogea hapa. Tajiri sogea hapa. Ndugu yangu, mimi bwana nilikuwa nafanya mahojiano lakini bado sijamalizana nayo.
Ndio. Ndio.
Huu chawa wako sio chawa wako?
Ah, sio cha wangu, huyu ni mteja wangu. Na ni swaiba wangu kabisa.
Hem, zungumza ukweli.
Ni kweli nakwambia. Huyu swaiba wangu kabisa.
Bwana bosi anasema wewe chawa wake.
Wewe machawa unawajua. Mimi nimezaliwa Dar es Salaam, shehe wangu. Sawa, nimezaliwa Ocean Road, nimesoma Kinondoni. Siwezi kuwa chawa. Mimi siwezi kuwa chawa na napinga mimi kuwa chawa.
Kuna watu na chawa kumbe.
Mimi sio chawa. Ukimwona mwanaume huyo anakuambia mimi chawa, wewe muache. Mimi nimezaliwa Dar es Salaam, unajua nini maana ya chawa?
Chawa maana yake nini?
Hivyo siku nitakwambia, ila mimi sikubali kuwa chawa. Wanaojiita machawa acha waendelee kuita chawa. Ila mimi sio chawa.
Chawa maana yake nini?
Watoto wa mjini na waliosoma Cuba wanajua nini maana ya chawa. Na hata wewe swaiba yangu nakwambia usikubali kuitwa chawa.
Chawa boss.
Shida. Uwezi ukaitwa chawa bila namna gani tugeza. Lazima
Huwezi kuitwa chawa.
chawa bila namna gani tugeza. Sasa mimi sio chawa.
Namna gani together? Hebu tuweke sawa hiyo.
Mimi sio chawa.
Tumeona Simba imeingia fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Na wewe hii leo umenunua ndinga mpya. IST mpya imenyooka. Ina maana gani kwako?
Ina maana kwangu mimi kuwaambia mashabiki wa Simba walingani na mimi. Kuwaonesha mashabiki wa Simba hawalingani na mimi. Sawa? Hakuna shabiki wa Simba anatembelea gari. Utasikia sisi tumesoma. Wewe unasoma na la nyumba kupanga.
Shabiki wa Simba? Mtu iweke sawa, hakuna shabiki wa Simba?
Wanaongeaje? Nani mwenye gari? Kisugu anapanda pikipiki mshikaki. Mzalamu anapanda pikipiki mshikaki. Wote tunatoka Mbagala tunajuana. Nitashusha kioo nitaambia ingia kwenye gari.
Godi Yanga?
Godi. Godi anayo hiyo. Godi anayo, mwalimu anayo. Yanga Afrika tumejipanga kwenye magari.
Ila Kisugu
Kuna utofauti. Hawa wasemaji wadogo wadogo wa Yanga na wa Simba kuna tofauti. Hata ukituangalia kuangalia kwenye sura utajua wepi wamenona, wepi wamekonda. Sio wangu unajua. Sio kuambiana. Wewe angalia kati ya mashabiki wa Simba na wa Yanga, wepi wenye mafuta, wepi hawana mafuta. Utaona kuna watu wengine sura za makomaa sio wazee, njaa.
Mzaramu naye.
Nani?
Mzaramu.
Mzalamu tumbo lile kashiba kashiba karafuu. Kwani ana hela? Ana hela.
Mwenye kitambi si ndo mwenye mpunga?
Kwa bwana wewe, kuna kitambi cha ugonjwa na kitambi cha mpunga.
Ule Mzaramu.
Mzalamu angekuwa mjanja angechukuliwa. Mzalamu hatakiwi.
Ajipelekeza.
Mzalamu. GB 64. Sawa.
Ndugu yangu pasi milioni ana kofia kubwa mpaka shingo inamuuma. Wala hawatakiwi, wanajipendekeza. Kwa sababu wanajipendekeza vipi? Ndege, hakuna kiongozi wa Simba hata mmoja alikuwa akiongea anaomba ndege kwa mama. Zidi ya wasemaji wadogo wadogo wa Simba kutumia Mzalamu, pasi milioni, Jibistiani wanaomba mama tupe ndege, mama akawapa ndege. Baada ya kupewa ndege wameenda kuchukuliwa mablazameni. Si ushaelewa? Sasa utasema wana nani wao? Wanahitajika ndani ya Simba. Ila Simba sinakuja kucheza hapa na Berkane. Nakwambia Simba sinaona kuja kucheza hapa na Berkane. Wale wataitwa wakafanyia hamasa uwanja ujae watu wapige hela.
Wataitwa?
Wakafanyia hamasa watu wajae wapige hela. Ndio kazi yao wao kupiga kelele watu wapate hela. Sio kwenye raha wasafiri nao. Ila hapa wataitwa.
Bwana, mimi nataka nimalize na hili hapa. Hakuna hii ngoma umechukua kwa shilingi ngapi? Ili kwa watu ambao watakuwa inspired na hili, watu waweze kujiuliza mara mbili mbili.
Hii hapa milioni 8.
Yes.
Si milioni 8. So mbona imenyoka milioni 8? Chuma safi kabisa una mchumba anakaa kwenye chuma.
Eh?
Mchumba anakaa kwenye chuma.
So mshikaki.
Ah, ukai kwenye mshikaki tena ndugu yangu, mchuma. Mchuma huu hapa. Hauna shida yoyote, namwambia yoyote. Ipo karibu na Azamu. Jamaa yupo karibu na Azamu, uwanja wa Azamu. Ukifika tu karibu unaona. Yoyote utamuona ukimuuliza, sawa? Namtaka Mtama OG. Umempata. Popote pale ukiuliza hapo unampata. Hana shida na wala hana tamaa kwenye biashara yake.
Eh?
Hana tamaa kwenye biashara yake.
Unamwambia nini sasa Mikoi Kisugu na Dosa? Hawana usafiri unajua.
Nitamwambia mwanangu Dosa hajitahidi, kama akipungukiwa hata milioni 2 nitamuongezea.
Akipungukiwa
Milioni 2 nitamuongezea sababu mwanangu angalau M23.
angalau
M23 nitamuongezea angalau milioni 2.
hii inamtosha sasa. Piga hesabu mimi na wewe.
Hii Dosa ndio itamtosha kwa sababu ujue Dosa akatoka mbali.
Katoka wapi?
Dosa akatoka Tanga kucheza baikoko, hii itamtosha kufika Tanga. Na akifika Tanga atajua labda mbunge.
Mbunge katia pale.
Mwanangu sasa ameenda kuvaa na koti. Sasa akikaa ndani ya stika la koti Dosa. Wewe sema wewe Dosa ndio kaka kwenye stika la koti. Si Tanga atamjua mbunge au diwani.
Kaingia.
Diwani kaingia.
Akipata Mikoi Kisugu na yuko finali.
Kumbe aya Nkugilo hairudi, itabaki Nkugilo. Nkugilo hairudi. Mwanangu atoka Nkugilo. Akienda Nkugilo watoto wote wanakimbilia.
Wanaitaka gari yako.
Kila mtoto anaitaka, nataka ST, nataka ST.
Umejiridhisha lakini gari iko vizuri.
Gari ipo vizuri.
Mimi nitakuwa rafiki yako wa kwanza kuomba lift. Si unajua tena deka familia.
Hapa tukitaka kuondoka wote mtapanda, tunaondoka wote bila shaka yoyote. Sawa. Hapa gari sio kama ukifika tu unauziwa. Hapa unakuja na fundi wako. Fundi wako anaangalia. Ukitoka hapo unaweza ukaendesha hapa mpaka Kisewe. Sawa? Au Chanika. Ukaenda ukarudi nao ukaiangalia. Gari inaita, gari haiti. Sawa? Ukifika hapo mna kama uliziano unapewa gari. Kama hela yako haitoshi, hapa vile vile unaweza ukatoa nusu baadaye ukaja kumalizia. Hii inawezekana, tajiri hana mbambamba.
Tajiri inaruhusiwa au kwa wale tu ambao unawajua kutoa nusu?
Kwa wale tunawajua.
Kwa wale tunawajua ndio inawezekana kutoa nusu.
Kwa magari lakini. Kwa pikipiki tunataka keshi.
Kwa pikipiki unataka kesho.
Keshi.
Kwa gari kwa
Kwa gari kwa wale nawajua kama swaiba zangu. Sawa. Ila huyu jamaa wangu katoa keshi kabisa, kisu kimoja.
katoa kesho. Najiuliza hela umetoa wapi?
Labda nikwambie kitu kimoja. Yanga ndio timu inaongozwa na viongozi weledi. Yanga ndio timu inaongozwa kujua huyu kaipigania Yanga vipi. Si ushaelewa? Tofauti na wenzetu. Kwa hiyo kwanza wasifu viongozi wa Yanga Afrika. Wanatujali wasemaji wao.
Kwa hiyo kwa maana hiyo unataka kusema wao ndo wamechangiza wewe kupata hiki.
Sio kama wameninunulia, ila wanachagiza maendeleo. Si ushaelewa? Na ndio maana unaona timu ikisafiri unasafiri nao. Ile ni kuchagiza maendeleo ya vijana wetu. Sawa? Kwa hiyo hivyo ndio ilivyo. Naona tutaonana tena siku nyingine ndugu zangu.
Bwana huyo Nasoro anapiga mkoko baikoko. Anaingia ndani ya chuma. Maisha yenyewe. Maisha haya Nasoro kayapatia.
Kwaherini bwana ndugu zangu.
Haina noma kaka.